Wema na ubaya vyote ni mbegu na vyote ukivipanda vinaota na mvunaji ni wewe ulivipanda. Tunakumbushana tu kwamba ukipanda bangi huwezi kuvuna mchicha, utavuna bangi. Unaweza kuishi miaka mingi ukiteseka kwa sababu kuna watu uliwatesa. Hapo maana yake unavuna ulichopanda. Lakini pia unaweza kuishi miaka mingi ili ushuhudie wale waliokutesa wakiteseka. Tunakumbushana tu kwamba kila mtu huvuna alichopanda na sio alikopanda. Watu wenye ujasiri mkubwa katika kufeli wakipata changamoto hulia hadi Kiingereza huku wakijiuliza why me, na kisha kuendelea kulia. Kutenda ubaya ni sawa na kutema mate juu, lazima yakurudie. Tunakumbushana tu kwamba usimtendee mwenzako kile ambacho wewe haupendi kutendewa. Juhudi za kutumia nguvu nyingi bila akili hazitakufikisha popote zaidi ya kusaidia wengine kufanikiwa kupitia wewe. Tunakumbushana tu kuwekeza kwenye akili, maana nguvu zina ukomo, akili haina ukomo. Unapozinguana na mpenzi wako, usiwe na tabia ya kumshtaki kwa ndugu zako, maana siku utakapomsamehe ndugu zako hawatamsamehe. Tunakumbushana tu kwamba kama ukiona mahusiano yako hayasongi, songa wewe. Kupanga matumizi kwa pesa za watu ni utapeli. Kumbuka, jasho la mtu haliliwi. Tunakumbushana tu kwamba ukila vya watu usilalamike na vyako vikiliwa, maana lazima viliwe tu. Utajiri hauji kwa ubahili, utajiri unakuja kwa utoaji. Ndiyo maana wanaotoaga misaada mikubwa wanaendelea kutajirika na mabahili wanaendelea kukaukiana tu. Tunakumbushana tu kwamba asiyepoteza haokoti. Hakuna matumizi mabaya ya pesa. Shida ni kwamba pesa hazipo. Kama hauna pesa, hata ukiona mtu kanunua kigari cha watoto wake utasema ni matumizi mabaya ya pesa, bora angenunua debe la unga na maharage. Tunakumbushana tu kutafuta pesa ili tuache kutumia kwa matumizi ya watu. Kumbuka Mungu ni wa kila kitu, sio magumu tu. Hivyo jenga mahusiano mazuri na Mungu wako. Kumkumbuka Mungu wakati wa magumu tu. Magumu yatakuwa sehemu ya maisha yako, maana akiyaondoa utamkimbia. Hii ni Mkoi TV Online. Mimi ni Hilal Kanal. Mwandishi wa makala hii ni Dennis Mpagaze.
Mkoi TV.
Naitwa Veronica Cosmas, ni mzaliwa wa Shinyanga, nimezaliwa kijiji cha Ndembezi, kata ya Ndembezi. Hapa Dar es Salaam nilikuja 2011. Nilipokuja nilifikia kwa ndugu yangu, tukawa tunafanya kazi sehemu wanaotengeneza rasta. Baada ya miezi kama mitatu nilikutana na mwanaume mmoja ambaye yeye alidai amenipenda, nataka kupajua kwetu. Na mwanaume akadai yeye amenipenda, nikamwambia kama umenipenda twende nyumbani kwetu. Tobo kana nkwedo jiro kukaya. Aho dashike kaya. Wakati tuko njiani tunaenda Morogoro, tunaenda nyumbani, tulifika Morogoro. Huyu mwanaume akanihama siti. Hivyo nihama siti, akahamia siti ya mbele. Hivyo hama siti ya mbele, mimi nikamuona kama anachati na simu, lakini mimi sikumfuatilia. Anachati na simu, anachati naye, mimi sikumfuatilia. Safari ikawa inaendelea, lakini tulivyoendaenda kule mbele nikaona ngoja nimfuate mwenzangu alipokaa. Kuna mtu alishuka pale, siti moja ikabaki wazi. Nikamfuata. Nilipomfuata kwenda kukaa, yeye akanyanyuka akarudi nyuma, siti za nyuma zilikuwa wazi. Sikumfuata tena, mimi nikakaa tu pale, safari ikaendelea. Shinyanga pale tukafika, tulishuka usiku. Tukatafuta sehemu tukajihifadhi, tukalala. Asubuhi yake hivyo kucha nikampeleka kwa kakaangu ambao ni Rubaga. Unavuka kiwanja cha mpira kile cha Kambarage, Tukaenda asubuhi, nikafika nikamtambulisha kwa kakaangu, nikamwambia huyu ni shemeji yako amekuja kujitambulisha. Kakaangu hakukataa, akasema sasa ngoja tunitafute wazee wawili watatu ili tuje tuliongelee hili swala. Kakaangu akatafuta wale wazee. Alivyotafuta wale wazee wakaja pale, wakawa wameleta na vinywaji kama pombe pombe, wakati yeye anajitambulisha pale. Wakawa wamekaa pale wamepanga mahali. Bung'wile imahali laki milioni 3. Aho bang'wila milioni 3, ufunya milioni 2.5. Aho ufunye milioni 2.5 lushikū lunulo ubiza wasinzilagwa mbuli. Unisamee mwandishi kwa sababu mimi nishazoea kuongea Kilugha. Ubiza wasinzilagwa mbuli, aho wasinzilwa mbuli. Imbuli yene hata imalile, wametoa mahali kama leo, kesho yake akaamua aondoke. Sasa unene nushangage bule winge wakati imbuli italogoshila. Ikawaida ya Basukuma ulu usinzilwa mbuli lazima wimale imbuli yene ho winge weyade imalile. Kesho yake akaondoka akasema mpaka iishe ile mbuzi. Basi ameshachinjiwa mbuzi pale, yeye ilikuwa inatakiwa ule mbuzi ale mpaka aishe, kwa sababu sikachinjiwa mwenyewe. Ilikuwa inatakiwa ale mpaka aishe, lakini baada ya kutoa mahali pale, kesho yake muda ule siku ile ile akaaga. Akasema kwamba, akamwambia kakaangu, shemeji, mimi nataka nirudi nikaendelee na majukumu yangu. Sasa sisi tukawa tunajiuliza, sasa sisi hatuko hivyo. Mimi nikamwambia sisi hatuko hivyo. Mbuzi uliochinjiwa lazima uimalize mpaka uimale mbuli, yani aimalize. Hasa yeye akakataa, akasema mimi nawahi. Sasa tukawa tunashangaa, nikamwambia sisi hatuko hivyo, inabidi ule hii mbuzi mpaka iishe, kwa sababu we ni mgeni, ndio imechinjwa kwa ajili yako. Ole maoyo mbomwena aliwahi, akasema yeye anawahi, anawahi kuondoka. Kakangu akamwambia haya. Yeye akawa kesho yake amelala siku alotoa mahali, kesho yake akapanda basi akarudi, mimi akaniacha kule kule. Aho wanile kukunoko, mimi akawa ameniacha. Alivyoniacha, kesho yake na sisi, mimi na mdogo wangu, alikuwa mdogo wangu yeye anaishi Simiyu. Toli ntagali wisaha wele patoja toja mpaka Simiyu. Tukapanda gari kesho yake sisi tukaenda Simiyu na mdogo wangu. Tulivyofika Simiyu kule nikala shiku ibili. Au nikala shiku ibili. Nane noli ntagali. Nikakaa kule siku 2, siku ya tatu mimi nikapanda basi. Nikaja mpaka Dar es Salaam. Mimi sikuwa nimempigia simu. Nali na dantulile simu kung'wila igiki naliza. Ho nalisho naliza. Nilivyofika mimi sikuwa nimemwambia kama mimi nakuja. Ni huyu mwanaume nilivyofika nikakuta amelala na mwanamke mwingine. Nikawa nimemfumania yani. No ndima boshia, no sanga na nkima ungi. Ina maana angu nandimaga boshia, angu nene winga kunifunija mahali kukaya. Ina maana nimemkamata ugoni kwa sababu tayari ameshatoa mahali, mimi ni mke wake, japo hatujahalalisha kikanisa. Basi mimi sikufanya chochote, na shetile shose shose nene uhumula du. Nogoha nogubajulishe kayege kongosha ngono nansanga na nkima ungi, nogoha yobidi nahumule. Nikabidi ninyamaze, sikusema chochote. Aho nahumula, amaisha gendelea. Amaisha aho gendelea, lushiku lumo uniwila giki, akaniambia kwamba ameenda kwa ustazi. Kwa ustazi nikamuuliza umeenda kufanya nini? Akaniambia ameenda kula kiapo cha kwamba mimi sitembee na mwanamume mwingine na yeye asitembee na mwanamke mwingine. Akawa amepewa pete kidole cha mwisho hicho cha kushoto, kale kidole cha mwisho kabisa, akawa amepewa pete. Akaniambia pete hii hapa, mimi sitatembea na mwanamke mwingine na wewe utatembea na mwanaume mwingine. Baada ya siku 7 nanja kuyosa tankimbili. Baada ya siku 7 nikaanza kuumwa kiuno. Kaanza kuumwa kiuno, kiuno, kiuno. Kuzunguka pye sibitali, kuzunguka mahe, tiba mbadala nashika nduhu. Sibitali zote nilizunguka, hakuna. Ukipimwa ugonjwa huonekani. Ukipimwa ugonjwa huonekani. Kiniambia, nikimwambia nisaidie, wewe ndio ulienda kuhapa kwa ustazi. Lakini mimi alivyoniambia kwa ustazi mara ya kwanza sikuwa najua ustazi ni nani, ustazi ni mtu gani.
Akaniambia yeye ameshika mstaafu amehapa. Mimi nikamuuliza kwa nini umeenda kuhapa peke yako? Hakunijibu. Lakini tayari sasa alikuwa ameshafanya kile kitendo. Yeye alienda peke yake. Sijajua kama alienda kwa ustazi au alienda kufunga mwenyewe tu kichawi, sijui. Baada ya hapo mimi nikabeba mimba. Nilipobeba mimba, mimba ilivyofikisha miezi 7, umwana uchila mnda. Uchila mnda unalala keke ngumbi ya sama. Unalala ngumbi ya sama. Unalala ya ibunela kunu. Nojo kwa hospitali ya hajeshi. Nilipofika hospitali nikapimwa. Mtoto akafia tumboni. Alipofia tumboni nikaenda hospitali nikapima. Nikaangalia kwa sababu mimi nilikuwa nimeshazaa, nikajua mtoto amefia tumboni kwa sababu alikuwa hachezi. Wakanipima kwenye ultrasound wakaonekana mtoto amefia tumboni. Alipofia tumboni basi mtoto ikabidi wakaniambia kunifanyia operation, mimi nikakataa, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikakaa kama siku 7, nikaumwa uchungu. Nikaenda pale pale Palestina nikarudi, noshoka hangi hoi. Umwana yo fuma bomba jipande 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 nyama nyama zile. Mtoto akawa anatoka vipande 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 mpaka kamilika, nikasafishwa. Hivyo safishwa nikarudi nyumbani. Kiuno sasa kinaniuma tu, hakiponi. Nikimwambia nisaidie kwa sababu wewe ndio ulienda kuhapa, walema waniwe ila hana cha kunisaidia, anakataa. Ananiambia mimi hana cha kunisaidia. Shinishisho miejeleja yoktinika, siku zikaenda, miaka ikaenda, siku zikaenda, nikabeba tena mimba nyingine ya mtoto wa kike ambaye yupo. Kabeba mimba, nilipobeba mimba mimba ile ikakamilika tu ikatimiza miezi 6, nikaumwa uchungu, nikaenda kujifungua hospitali za hapa hapa Dar. Nilipoenda kujifungua nikajifungua mtoto wa kike. Wale walikuwa wamenipeleka bali Banyamwezi bantobola. Walikuwa Wanyamwezi wa Tabora walionipeleka hospitali. Wakaniambia tumpigie simu shemeji, lete namba, nikawapa, nikamwambia chukua simu ile pale. Wontolelee simu aho bantolelee simu. One mwana. Oyomba geke wei ikaya wagwandeja kabayanda kubyala. Mtoto akamkataa. Akasema yeye nyumbani kwao anaanzia watoto wa kiume kuzaa. Lakini mimi nyumbani nimeacha watoto wangu wa kiume wawili na yeye ana mtoto wake Arusha wa kiume. Sasa hapa katikati inakuwaje tena tuzae mtoto wa kiume? Alichokipanga Mungu mimi siwezi kukipangua, na sikuwa na uwezo wa kubadilisha chochote tumboni. Sikuwa najua kwamba kuna mtoto gani na sikuwa najua kwamba yeye hataki mtoto wa kike. Akamkataa mtoto akasema mimi nimezaa mtoto mfuaji wa shahawa gesti. Akasema hivyo kwamba mimi nimemletea mtoto mfuaji wa shahawa wa gesti. Kwa nini mletee mtoto wa kiume kwa wa kike? Ilikuwa inataka nijifungue mtoto wa kiume. Sasa swali kwa nyinyi wa Tanzania, mimi huyo mtoto nilikuwa nimemweka mimi mwenyewe tumboni. Sasa alikuwa amemweka yeye mwenyewe. Uwe humo ntola munda kwani unaenda katahaminze hando bono ngwa ili umwana wingile monyanda. Ango we iho yakatola mwana nyanda nkema, kwani azizotola mungosha? Kwani yeye asiweke mtoto wa kiume? Yeye wakati wewe ni mwekaji. Mimi ni sanduku tu mtunzaji. Sanduku likiletewa chochote hata viatu vichafu vina matope inatunza kwa sababu si imeletewa. Basi mimi nikisikia ile nikaagwa, sikujua na matatizo, nikarudi nyumbani. Merudi nyumbani baada ya miezi 3, mtoto yule siku moja akazimia. Ukumbuke hapo mimi kiuno hakijawahi kupona hata siku moja, hakijawahi kupumzika. Basi tukaendelea, maisha yakaendelea. Ikawa sasa hivyo hivyo naumwa kiuno. Kufanya tendo tena ikawa hivyo hivyo, tunaenda hivyo hivyo, ukimwambia anakataa tu. Anasema yeye hawezi kunisaidia chochote. Nikamwambia wewe si ndio ulienda kwa hapa nisaidie, anakataa. Sitaki kukusaidia, kusaidia nini mimi? Yoja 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 shini sholo shikolo mwana uzimia we na miezi 3. Alipozimia mtoto nikampigia simu nikamwambia mtoto huko amezimia simuelewi, njoo. Nikamuuliza kwanza uko wapi, akasema mi nipo mjini tu, maeneo tu sio ya mbali. Hata kama angeweza kuchukua pikipiki ni dakika kama wa mwendo dakika 2 tu au 3. Basi ole mukwiza huyo mbumwena atizaga.
Nukoya nung'wana nuntwala kuli baba umo giki. Ni mtoto nikambeba nikampeleka kwa baba mmoja hivi, akaenda kumsomea dua. Akamsomea dua, mtoto akazinduka. Alivyozinduka nikarudi nyumbani usiku saa 4 tokea saa 10. Nikarudi nikakuta yeye hajafika taluko shiku mwene nosanga. Wizo mwe bujiku saa 6 ya bujiku. Yeye akarudi saa 6 usiku, mimi nimefika saa 4. Na nimpigia kwenye hilo tukio mtoto saa 9. Hakuja. Kwa naendelea sasa na zile nikawa nampeleka kwenye dua, kwenye dua, kwenye dua, mtoto akawa amepata nafuu, akapona. Nikakaa kaa, mtoto amefikisha miezi 4, siku moja tena nikashangaa mtoto analia tu, mwana alilila du, mwana alilila du, alilila du. Nuntuila simu nung'wila zugu, nikampigia simu mtoto analia tu, nikampigia simu nikamwambia njoo, hakuja, mtoto analia tu. Kabla mtoto anapolia, kumbe mtoto alikuwa na sijui kitu gani ambacho alikuwa nacho, mimi sijui. Sijui zile nguo ambazo nilikuwa nimemvalisha mimi bila kujua. Mtoto akatutumuka mapele mwili mzima hadi kwenye macho. Kujikuna mtoto hawezi. Sasa sikuwa najua kama alikuwa anawashwa au vipi, sijui. Akalia. Mtoto analia mpaka sauti inakauka. Huyu mwanaume sikumuona. Basi owiza bujikoniza nonsimulia duhu mwana mwali babila abantu buniwila mwogeshe mwojage minzi ga mamunhu. Wakaniambia nichukue chumvi ya mawe nimuogeshe. Mimi nikachukua chumvi ya mawe nikamuogesha. Yule mtoto ikawa afadhali, akapunguza kulia. Basi sasa naendelea na maisha nongosha huyu. Lakini ungosha mwene huyu lushiku lumo wiza na hela ibegi lya hela kabegi begi giki kadogo lititale sana kadogo. Howiza ni hela jene jano kumyona jale shilingi 2000 mbili noti ja 2000 mbili. Alipokuja na ile hela mimi nikashangaa hii hela ameitoa wapi huyu wakati ni fundi simu tu. Yaani akipata sana shilingi 5,000 tu. Mimi nimemkuta na maisha tu ya kawaida. Akipata sana ile 5,000 7,000. Nikashangaa wiza ni begi la hela walinja hali. Amekuja na begi la hela amelitoa wapi? Nikaa nashangaa mimi. Lakini mimi sikuhoji, mimi nikanyamaza tu. Ndo alianzia hapo yeye kuwa na hela toka siku alipokuja na lile begi la hela. Maisha yakaendelea, mtoto wangu akaendelea kukua, taendelea kuikala. Baadaye wiza ugula shiwanja kunugoba maeneo gategeta ei aho wagula tuzenga kwanza nyumba ndo gidi mabanda mabili, tukajenga kwanza nyumba ya vyumba viwili tukahamia. Tulivyohamia pale pembeni akaanza kujenga nyumba nyingine, ile nyumba ikajengwa mpaka ikaisha. Nikawa najiuliza hii nyumba hela amepata wapi? Nyumba ianzie msingi isiishe mpaka leo, imeisha mpaka leo, imeisha yote, kila kitu ndani. Mimi nikatoka mle kwenye vyumba viwili vya nje vile nikahamia mle. Nikawa najiuliza hizi hela zimetoka wapi? Nikiwa na mtoto wangu yule yule wa kike ananyonya, nikamnyonyesha, nikamwachisha, nikabeba ujauzito mwingine. Nimebeba ujauzito mwingine, nikaenda kujifungua hospitali. Hospitali wiza unilola, wiza unilola, akaja kuniangalia. Alipokuja kuniangalia mimi sikuwa na matatizo yoyote ambayo nilikuwa nimejifungua. Nilikuwa nimejifungua tu salama. Baada ya hapo akaniambiaje? Nikamwambia daktari, mimi nataka kuondoka nirudi nyumbani kwa sababu ule mtoto wangu wa kike yule nilikuwa nimemwacha. Nilikuwa nimemwacha na dada wa kazi. Nikasema nataka kurudi. Daktari akaniambia ungelala ujisikilize. Nikamwambia sina matatizo yoyote. Nintage namba ya simu ulogekele ligeli tatizo na kukutulila. Kama litapatikana tatizo mimi nitakupigia, lakini nataka niende nyumbani. Yule daktari akaniandikia namba ya simu. Nikachukua, akanipa na ya nesi wake ambao walinisaidia kujifungua, nikachukua nikaondoka nyumbani. Huyu mwanaume alipokuja hospitali akaniambia anaenda kununua beseni la mtoto. Kumbe hakuwa ameenda kununua beseni la mtoto, amerudi nyumbani.
Kwenda kumfanyia vitendo vya kikatili yule binti, kwa sababu yule binti alikuwa ni mdogo. Umo nalibonela wala atali nulu kwandya kwingililwa na bagosha, walinda ūnina mfunīja Iringa, washokaga kaya. Ūnene aho nalīgashika īkaya, nīnabo dūhū abo banitwalaga ūkūsibitali, nao wale walonipeleka hospitali mpaka nikajifungua wakanisubiria, tukarudi. Tuliporudi kakuta yule mtoto amemfanyia vitendo vya kikatili. Mtoto yule alikuwa bado binti mdogo, ndo ameanza kuotaota vimaziwa tu. Basi mi nikashindwa hata namna ya kufanya, kwa sababu na mimi nimetoka kujifungua, nguvu zenyewe hamna. Nikawa nimemuomba mtu aniangalizie mtoto, nikamuita tu mtu nikamwambia niangalizie, amefanya kile kitendo chake akaondoka. Nikambeba huyo binti kwenye taksi nikamrudisha kwenda kupata matibabu, lakini nikamuomba nikamwambia tusiende polisi, mimi sitaweza. Unaona mimi nimetoka kujifungua, sitaweza, afu na watoto wadogo na yule mwingine ni mdogo, nisaidie. Akaenda akatibiwa pale, akapimwa, akapewa na vile vidonge vya kuzuia virusi, tukarudi. Tuliporudi akameza zile dawa akapona. Nilipopona huyo binti, nikaona huyo binti kuendelea kukaa hapa, nikamwambia nenda nyumbani. Akaniambia dada, sawa, ngoja niende. Akawa ameondoka yule binti, nikampa nauli, nikamsafirisha, nikampeleka, akaenda. Lakini nikamwambia ukienda kukaa vizuri, tafuta hata fundi, mimi nitakuwa nakutumia hela ujifundisha hata kushona, kwa sababu alikuwa ameishia la nne. Basi maisha yakaendelea. Alivyoondoka yule binti, vituko vikaanza, kupigwa, kuyuzalilishwa, wadukilwa matusi ga mwenda, akianza kukupiga na kutoa ndani, anakuburuza na kutoa nje, anakuburuza na kutoa nje, haijalishi umevaa, haijalishi hujavaa, unakaa uchi, alafu anakutukana matusi ya nguoni, anakutukana matusi yote, anakupiga, ananizalilisha. Basi mi nasamehe tu, naendelea kukaa. Kipindi cha nyuma mi nilikuwa sisali, nilikuwa naenda kanisani. Sasa baada ya kuwa yamezidi matatizo, nikawa naenda kanisani. Kile vituko vinaendelea tu, kupigwa si kipigo kikaendelea. Kuyikala nalitulagulwa uzalilishwa tufunyiwa duhu mpaka na bantu baigwa matusi ayo ulidukagulwa, bangi bimila balola, wengine wanasimama jirani wanaangalia ulivyokaa uchi. Basi maisha yakaendelea. Alipofikisha miezi 3 yule mtoto wa pili yule, siku moja akasema ngoja nikatafute begi la yule mtoto mwingine Kariakoo. Nilikuwa nimepanga kumpeleka chekechea. Nikaona kwenda nao wawili sitoweza msongamano wa Kariakoo. No naomba nanekele umwana ungu mwaniki uniwila sawa, wewe nenda, mimi nitabaki naye wosaga nawe. Nuja naye Kariakoo aho nagashoka imhindo mwana aho naling'oja namuogesha jioni, mtoto akaniambia baba aliniambia nipanue miguu amwangalie mdudu. Mtoto wa miaka 3, mtoto wa miaka 3 wa Tanzania anaweza akamsingizia babake? Maneno yanatoa wapi? Basi nikamuuliza kesho yake, nikamwambia jana nilivyoondoka mtoto ulimfanyaje? Umwitile ku mwana igolo? Uniwila ing'we yaditile shose shose. Akawa amekataa kwamba hajafanya chochote, hajamfanya chochote. Yaani mimi nimfanye hivyo mtoto wangu wa kumzaa mwenyewe? Siwezi kufanya hivyo. Akawa amebisha, basi mimi nikanyamaza. Nilinyamaza huku naogopa kupigwa. Basi maisha akawa yameendelea hivyo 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 hivyo. Mtoto nikampeleka chekechea, akawa anasoma anarudi, anasoma anarudi, anasoma anarudi, lakini vituko vikaendelea. Huyu mwanaume vikaendelea, kiweka chakula, alianza kwanza nikiweka chakula tohogulia waleka asubuhi chakula nakitupa hahali. Mtu anarudi saa 7, saa 8, saa 9, saa 11, saa ameshiba, ana njaa ameitoa wapi? Basi Maisha kaendelea shilishisho, akaja akabadilika, unatole shilewa wanyela mmo mshiseme wailugule hotipoti wasubalamo kiweka chakula na kwenye hotipoti, anakuja anafungua, anakikojolea, anaweka mkojo kabisa, na mimi naona hivi. Basi hivyo hivyo, kiacha kuweka chakula wayomba naleka kuko ntoile shilewa cha 500 tano jiniji chikuna mbele jako nene. Basi naweka tena, kwa sababu kiacha kuweka anasema hii chakula nilichoweka cha bei ndogo cha 500 kitanisaidia nini mimi? Naendelea kuweka, nakuja nafungua hotipoti anakojoa. Akikuta umeweka maji chooni, anavua nguo zote anajisaidia mle kwenye maji. Asubuhi unaweka, unaamka, yani wewe unaibeba ile beseni usiku unaenda kumwaga. Vituko vikaendelea, vituko vikaendelea, vikaendelea vituko hivyo hivyo. Sasa mimi wakati huo vinaendelea vituko, nikawa naumwa tu kiuno kila kiponi, kinaniuma tu, hakijawahi kupumzika. Nikawa shida hata kuinama, ikawa shida hata kufanya kazi ndani, kudeki ikawa tabu. Kimwambia nisaidie anakataa. Mwaka juzi 2020 ile nilimuomba nikamwambia nisaidie, mimi kiuno hakijawahi kupona, nataka kupona, nataka kuwa kama watu wengine, nataka kuwa kama nilivyokuwa. Mimi kiuno hakiponi, nimezunguka kote hamna. Napigwa x-ray wanasema hamna ugonjwa, ultrasound hamna, nimezunguka hospitali zote hamna, kiuno hakiponi, saidie. Nikamshika miguu nikiwa natambaa nalia, akanisukuma akasema yeye hawezi kunisaidia chochote. Uyombo mwena unambilisha shose shose. Basi maisha yakawa yanaendelea hivyo hivyo, vituko vikaanza. Mara mle ndani kashangaa sisimizi wamejaa, mende wakawa wengi. Ukipiga dawa leo mende wa ajabu wale. Ukipiga dawa leo kesho wengi, ukipiga dawa leo kesho wanajaa tena. Kwa sababu nilikuwa nikipiga dawa nawazoa nawatupa nje, sijui ni wale wale wanarudi ndani, sijui, siwezi kujua mimi walikuwa mende wa ajabu ajabu ambao si mimi siwaelewi. Ukipiga dawa ukiwazoa, ukienda kuwatupa, sijui wanarudi, sijui wanafanyaje. Yani kesho ukiamka unakuta wako vile vile tu, hawapungui. Ndogo shilama bese mingi mado mado, mende ni wengi, wadogo wadogo wengi. Basi hana wao mamende hayo yalipokuwa mengi mle ndani na magonjwa sisi hayaishi, mimi na watoto hayaishi, mara hichi mara hichi mara hichi mara hichi. Mtoto hata ukimwamsha kwenda shule mtoto anashindwa kwenda, anadai yeye hajalala, mwili unamuuma. Sasa kaendelea na ukimwambia hafuatilii, yeye ni pombe pombe na yeye. Basi hata tumeendelea na maisha. Baadaye mende wale wakaja wakatoweka ghafla tu, nikashangaa siku moja naamka hamna mende hata mmoja. Wakaja sisimizi. Sisimizi na yenyewe nimekaa mende nimekaa nao ndani ya miaka miwili, miaka ibili na uko yagana mabese. Miaka miwili nahangaika na wale mende. Mwaka huko kadatu wakaja sisimizi mwaka wa tatu. Nikakaa nao wale sisimizi mwaka mzima. Ukipiga dawa ukiwazoa ukienda kuwatupa, asubuhi unaamka wapo. Ukipiga dawa ukienda kuwatupa, asubuhi unaamka wapo. Kimba bashoka gauloka gaponya gaboka gashoka. Kimba geta kagine ndono gumana. Yani hata sijui, sio alikuwa anarudi, sijui sijui. Sisimizi wale. Ukimwambia wewe mwanaume hafuatilii chochote, namwambia wewe si ndo baba, wewe si ndo kichwa cha nyumba. Matatizo yote haya yanayoinuka hapa, kwa nini hufuatilii? Kwa nini usemi chochote? Sema chochote basi. Hasemi chochote. Nyamaza tu. Asema yeye vile vitu ni vidogo. Watoto wanaumwa, hanisaidii chochote. Analewa tu pombe.
Akisema mwachie mtoto mmoja, amna mpeleke mwingine, kwa nahangaika hospitali, mpaka hospitali wananifukuza. Wananiambia ondoka, watoto tumewaandikia dawa kali. Wanawaandikia ile Zuma ya kikozi ile. Lakini nikiwapa siku 7 zikiisha narudi tena. Naambia watoto wangu bado hawajapona. Yule wa kike alikuwa anakohoa, kidonda kilikuwa kwa ndani kwa sababu kumeza alikuwa hamezi chochote, ndio huko mila mate. Kidonda kile kikaja kutoboka kwa ndani hapa kwenye moyo, kutoka kwenye shingo hapa katikati ya nani, kikaja kutokea kidonda hapo. Mtoto akawa anatapika, hakuna msaada. Huyu mwanaume asemi chochote, hashughuliki na chochote, yeye ni pombe. Anakujia usiku. Siku moja nilikuwa nimefua nguo, nikazianua, nikazirudisha kwenye tenga ile ya nguo chafu na matambara ya mtoto, nikazirudisha, kazikunja vizuri, nikaziweka mle, nikasema kesho nitazipanga, nikaziweka humo. Asubuhi nakuja kuamka nichukue nepi ya mtoto, nguo zinachuruzika maji, amezikojolea zile nguo, alafu ameamka ameondoka. Niliumia sana. Niliumia sana. Nikampigia simu ndugu yake. Kulikuwa kuna ndugu yake pale nyumbani alikuwa anakuja kuja, ndugu yake wa ukoo wa kiume. Nikampigia simu nikamwambia, ndugu yako anachonifanyia sio vizuri, anakojolea nguo, amechoka kunya kwenye vyombo, sasa ameamua kukojolea na nguo. Akaniambia pole shemeji, vumilia tu yataisha. Sasa yule hawezi kumfokea kwa sababu ni yeye anamzidi umri. Basi kaendelea kuvumilia, vituko vikaendelea, ananipiga, anatukana matusi ya nguoni, ananipiga, ananiburuza, ananivua hadi nguo. Watoto wanaona uchi wangu jinsi nilivyo. Nikimwambia tu tukae tuongee, anakataa, hataki suluhu, akaanza kuwa ananifukuza, ananiambia niondoke, ngakahe naha buchaka abana bako inge ushoke kukaa ingwe. Namwambia mimi narudije nyumbani, niondoke niende wapi? Basi kama unataka niondoke, niko tayari, nipe chochote cha kuanzia maisha na hao watoto. Watoto kama vipi waache, mimi nitakaa nao, niwaache vipi? Kama mtoto tu wa kike wa miaka 3 aliweza kumfanyia hayo, nikiwaache itakuwaje? Nane nongwila geke ntage shose shose cha kuinga. Akaniambia mimi sina hela ya kukupa wewe. Nikamwambia basi tugawane, akasema hawezi. Nane nudumu kuinga kwa sababu ukubaleka abana batali bado bado na dudu junene. Alibetera jitendo ja bukatili giki aliona lihunene. Je, nikiondoka nikawaacha wao watoto nyuma huku itakuwaje? Na ni wadogo, hawawezi hata kujitetea. Uchungu wa mwana ujuaye mzazi. Mimi siwezi kuacha watoto wangu, hata leo hii siwezi kuwaacha. Ananifukuza. Saa nyingine ananoa panga. Hapa nilipo na arabii ya mwaka juzi 2020 mwezi wa kwanza alichukua panga. Kwanza 2020 mtoto wangu alifanyiwa shambulio la aibu. Alipofanyiwa shambulio la aibu, mtoto siku moja namwamisha aende shule, walemaga mwana kuja shule, aliyombo yale sata idudu yako ile sata no moja witaka ke. Nikamwamisha kwenda shule, mtoto akasema mdudu wake anamuuma, hawezi kwenda shule, anaumia. Nikamwambia umefanya nini? Huyo mbongwena damani ohumula katata nishoke jije shose shose aliseledu wahumulaga. Basi nobuko nenoja ustawi wa jamii, nukansanga afisa ujamii nomwila, nikamwelezea afisa ujamii kwamba mimi mtoto wangu 1 2 3 ameumia huku, naomba unisaidie. Akaniambia mimi kesi kama hizi tunashirikiana na polisi, wewe jaga ku polisi.
Nikainuka nikaenda polisi. Nikaenda polisi nikamuelezea, alikuwa mwanamama, nikamwambia mtoto wangu moja mbili tatu, akaniambia kamlete. Nikarudi nyumbani nikamchukua mtoto nunsolo mwana nuntwala ku polisi. Aho wakamuja mwana omwila gikolo wa habuzenganwa uyo wang'witilaga ishitendo shinisho wang'wingigija makono, amemuingizia vidole sehemu za asili huyo mama, wakishirikiana na mjukuu wake. Mjukuu wake ni wa kike, 2020 amemaliza darasa la 7. Basi nikafungua kesi. Nilipofungua kesi, mama akaja kukamatwa yeye na mjukuu wake, wakapelekwa ndani. Walipopelekwa ndani, wakapandishwa kizimbani mahakamani, yeye na mjukuu. Huyu mama sijui kawaje, yeye akawa amezaminiwa, akabaki yule binti. Kesi tukawa tunaenda Kisutu. Siku moja niko Kisutu kule tunaenda kutoa ushahidi na huyu mtoto. Mimi nikagongwa gari, hata sikujua ile gari imetokea wapi, hata sijui kwa kweli mpaka leo. Nikawa nimezimia tu, nikazimia pale. Nakuja kuzinduka wamenizunguka watu. Ila mtoto wangu alikuwa yeye yuko pembeni. Lakini sisahau wakati naingia barabarani, mimi mtoto wangu nilikuwa nimemshika mkono kwa akili zangu timamu kabisa. Asubuhi ilikuwa saa 1. Niliangalia kote mkono wa kulia na kushoto, lakini sikuona gari. Nikamshika mtoto wangu mkono wa kushoto, nikamwambia twende tuondoke, tuvuke. Lakini kumbe mimi sikuwa nimemshika ule mtoto. Kumbe mtoto yule alikuwa amesimama pale pale. Nikaingia mwenyewe barabarani, hamna hata gari. Nikawa nimegongwa ile gari, sijui hata ilitoka wapi, sijui. Nilipozimia pale, nikaja kuzinduka, amenizunguka wale mama wanaofagia. Wakaniambia umegongwa gari. Gari imekuchota kwenye magoti, ikakuweka hapo juu mbele ya dereva pale. Ikaja kukupiga chini, ikaja kukurusha mbele, ikapita juu. Hujaumia? Nikamwambia nasikia maumivu tu kwenye shingo, lakini nasikia kizunguzungu. Sasa naangalia mtoto hivi amesimama pale. Nikamwambia mbona wewe nilikushika tuondoke? Akaniambia mimi mkuu umenishika. Ne wanne kagadoha na ha. Lakini kwa akili zangu timamu nilikuwa najua yule mtoto mimi nimemshikilia tuvuke tuingie pale getini. Kumbe hamna. Basi nilipozinduka pale, nujo huyu mwana sheria wa serikali nugangwira mimi nimegongwa gari, siwezi kufanyaje kutoa ushahidi, wala huyu mtoto hataweza kwa sababu amelia muda mrefu ananilia, mimi nilikuwa nimezimia. Akasema mwanasheria, hata hivyo kesi tumeipiga tarehe wiki 2. Basi tukawa sasa tunaenda mahakamani, tunakutana na huyu mama, tukirudi tunarudi naye, vitisho vikaendelea. Mama akawa ananitishia, waniwila geke ubebe bizole nshirikina kembo kumwabudia ka Mungu kembo kwasalila kana leke sijui, lakini nene nale gigete wakulala tukubona. Ananitishia maisha huyu mama, ananiambia kama mimi namwabudu Mungu au mimi ni mshirikina, yeye ni mchawi wa kupaa. Ananiambia hayo maneno, lakini wakati nikiendesha ile kesi tukienda mahakamani, huyu mwanaume hajawahi kuzungumza chochote na alikuwepo na hakuwa amesafiri, hakuna ushirikiano wote, kwa sababu hata siku naenda kuifungua ile kesi, kesho yake walivyopandishwa kizimbani, kuna polisi mmoja aliniuliza pale mahakamani, wewe mbona wewe kila siku unakuja peke yako, baba wa huyu mtoto yuko wapi? Mimi nikamwambia yule polisi kwamba kwani wewe unadhani duniani hapa wote ni wanaume, kuna wengine magume gume, mimi niko peke yangu tu, kesi naiendesha mwenyewe. Lakini hivi sio vizuri, kwa sababu kama baba wa mtoto yupo na amefanywa kitendo kama hichi, ilitakiwa na yeye awepo. Nikamwambia yupo, tumemwacha nyumbani. Basi kaendelea kaiendesha ile kesi. Kwanza baada ya hapo, kabla tujafikishwa kizimbani, niliandikiwa PF3, nikampeleka mtoto akatibiwa, tukarudi tukaendelea na ile kesi. Tuendelea na ile kesi. Walivyoona kwamba imefika mwisho inaenda kwenye hatua mbaya, wakaniomba msamaha, wakaniambia niwasamee, wako tayari kurudisha gharama. Nikamwambia sio gharama tu, bikira ya mtoto wangu mtairudisha niliyoibomoa bomoa kupitia mikono yenu. Akawa hawana jibu.
Lakini tayari kwa sababu mimi nilikuwa nimeshaanza kusali, nikaona tu niwasamehe, kwa sababu Biblia inatuambia tusamehe 7 mara 70. Nikawa nimesamehe ile kesi ikafutwa. Lakini tokea hapo huyu mtoto amekuwa ni wa ajabu ajabu, hamna msaada wowote. Mtoto hafanyi vizuri shule, mtoto ana vidonda natokea sehemu za asili na mdomo mpaka umeanza kubadilika rangi. Hela ya kumtibia sina. Ukimwambia baba wayombongwe ni hela ndinacho hela, au ananiambia mi muongo, mtoto haumwi, ni mzima, mtoto amebadilika. Mtoto ana miaka 9, mwezi wa 7 anafikisha miaka 10 kama mtu mzima. Ni manyonyo ni makubwa. Hata nikimleta hapa, ndugu mwandishi, huwezi kujua mtoto ni wa darasa la 4 wa form 1, ni mkubwa. Baba huyu afuatilii chochote, tuhu kufuatilia lolo shose shose kutulwa baba luyo mama wande kutulagulwa, unapigwa unavuliwa mpaka nguo za ndani, unaburuzwa anakuburuzia nje, anakusogeza karibia na yule mama, anaanza kukupiga, ananiambia nishakwambia uondoke. Siku moja mimi nikamuuliza, huyu mama ni nani yako wewe? Kwa nini kila ukinipiga unaniburuza unanisogeza karibu yako unaanza kunipiga? Nakushangaa mpumbavu wewe. Unaenda kumshtaki huyu mama wakati mimi huyu mama ananiweka mjini. Yaani ni manyanyaso. 2020 ile ile nilifiwa na shemeji yangu, nikaenda nyumbani Shinyanga noja kukajika. Niliondoka Alhamisi, Ijumaa kesho yake alikuwa mazishi ya shemeji yangu, alifariki mume wa mdogo wangu. Kaenda kuzika. Wakati naondoka nyumbani, kuna mtoto wa dada yangu ambaye nilikuwa nakaa naye miaka ya nyuma, anakaa Kimara, nikamwambia njoo kae na watoto nyumbani, na yeye alikuwepo. Akaja kukaa. Niliondoka mimi Ijumaa hapa, tukafika kule usiku Shinyanga. Kesho yake mazishi tukazika. Kesho yake Jumapili mtoto wa dadangu akanipigia simu, kaniambia mama mdogo, mimi nimeondoka. Nikamwambia umeondokaje? Lakini wakati naondoka nilimwambia ukifukuzwa hapa uondoke na watoto. Lakini yeye akaniambia nimefukuzwa jana. Nikamuuliza watoto umeondoka nao Jumapili hiyo sasa ilikuwa. Watoto umeondoka nao? Akasema sijaondoka nao. Baba mdogo watoto aliwafungia. Mimi akanitoa nje, watoto akawafungia ndani. Funguo akakaa nazo mfukoni. Alafu akaenda kwa yule mama Makonde mwenzie. Akaanza kuongea sasa kwa nguvu, watu wote wanasikia, majirani, kwamba mama Mage hana chochote hapa, ana nini huyu mwanamke hapa? Akitaka kuondoka anaondoka hivyo hivyo, hana chochote. Wakati mimi nimemkuta hana kitu, hana chochote hapa. Waondoke, akija na ndugu yake waondoke. Kwanza waondoka, anamdhalilisha, anamtukana matusi ya nguoni. Kamfukuza usiku saa 5 za usiku. Yeye alivyoniambia alikuwa anamtaka kimapenzi usiku. Sasa yeye akasema akaona bora atoke nje. Alipotoka nje akatoka na simu yake na mtoto wake akatoka nje, wale wengine akawaacha ndani, lakini kwa zile kelele tayari wale watoto na wengine walikuwa wameshaamka. Omufunye hanze olugalo nyango utole fungulo. Akaenda kwa yule mama jirani, akaanza kuongea sasa, anasema mimi sina chochote pale, mimi akitaka ananifukuza muda wowote naondoka kama nilivyo, sina chochote. Wakati mimi nimekuta hana kitu. Yule binti amekaa nje pale mpaka saa 6 usiku, akaamua kumpigia simu mume wake kutoka Kimara, akaja kumchukua usiku, akaondoka, akawaacha watoto. Mimi Jumapili hiyo nilipata taarifa Jumatatu, nikapanda basi noshoka nikembeze mwa Magufuli aho saa 7 ya usiku. Ile nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, lakini nilivyorudi nakuja kugonga mlango saa 7 kama na dakika 40. Gonga mlango, namuita ule mtoto wa kike, njoo nifungulie.
Akaitikia chumba ambacho mimi nalala mimi na baba yake. Sasa nikashangaa tu kimoyo moyo, kwa nini mtoto amelala kule na Eva na yule binti ambaye nilikuwa nimemwacha hapa hayupo? Kwa nini akalale kule? Yeye yule mwanaume akakurupuka akaja kunifungulia mlango. Nikaingia ndani, nikaita jina la yule mtoto. Yule mtoto chumbani kule hayupo. Nikaenda amelala kule. Lakini katika kumwangalia mtoto wangu alikuwa hana nguo za ndani. Kwa nini amtoe mtoto chumbani wakati ana chumba chake cha kulala? Wote wana vyumba vyao vya kulala. Amewatoa amelala nayo. Lakini nikanyamaza. Nuhumula tu. Namna nahumula tu, nilikuwa naamini ipo siku atabadilika. Habadiliki chochote. Jamani, wanadamu hawabadilishi wengine. Habadiliki. Sikuhoji, nikamchukua yule mtoto, nikawachukua watoto wangu wote tukaenda kulala nao chumba kimoja. Nikaamka asubuhi kwa sababu shule zilikuwa zimefungwa. Ilikuwa mwezi wa 6. Asubuhi nikaamka, nikaandaa, kaenda shule, wakaenda tuisheni, nilikuwa nasoma tuisheni. Nikabaki nyumbani pale nikafanya usafi wa nyumbani. Sikumuuliza kwa nini mtoto umemtoa. Ulimtoa kule ukaja kulala naye huku, afu unaona ni mtoto wa kike, kwa nini mimi nimemkuta hana nguo? Sikanyamaza. Lakini vituko vinaendelea, kupigwa, kudhalilishwa. Baada ya ile mimi kugongwa gari, nirudi nyuma kidogo. Baada ya kugongwa gari, mimi nikaja nikawaelezea baadhi ya watu. Rafiki yangu mmoja nikaja kumwambia mimi jana nimegongwa gari wakati tumeenda kwenye ile kesi. Yule rafiki yangu na yeye akawa amemwambia na dada mmoja hivi tunafahamiana naye, tunafahamiana. Yaani yule dada nimueleza na mwingine tunafahamiana. Akamwambia mama fulani jana amegongwa gari. Gongwa gari yeye wapi? Maeneo ya Posta. Sasa asubuhi hiyo kama mida ya saa 5 hivi yule dada akamuona akamwambia, wewe mke wako jana amegongwa gari, wewe ndio unataka kumuua? Akawa amekasirika. Aliporudi akaanza kunipiga. Akaniambia, kwa nini unawaambia watu umegongwa gari wewe? Una faida gani hata ukifa? Hata ufe, kwani una faida gani? Kwanza unamshtaki yule mama, unamshtaki wewe kama nani? Nikamwambia si amemharibu mtoto. Amemharibu mtoto yanakuhusu? Yule mama mimi ananiweka mjini, ananitamkia sasa. Mimi yule mama ananiweka mjini. Unamshtaki ili iweje? Unamshtaki ili iwe nini? Unataka nini kulipwa? Unataka kitu gani? Anipiga, anatukana matusi ya nguoni. Hajali kuna watoto, hajali kuna nini. Ndio huko tebo mwende kutola kulwa ndo. Basi hii siku moja nikawa nimempigia simu mdogo wangu nyumbani, nikamwelezea jinsi nilipogongwa gari. Akampigia simu akamwambia, kwa nini shemeji, kwa nini msigawane? Maana naona nataka kumuua dadangu. Kwa nini msigawane? Kila mtu aende na maisha yake, mpe chochote. Kama wewe unataka hizo nyumba, mpe hela yoyote ya kuanzia maisha, hata milioni 10, hata 7 inamtosha, ili yeye aje akae kwa amani. Akasema yeye hela hana, niondoke hivyo hivyo. Basi mdogo wangu, kuna mama yetu mdogo wa ukoo, akawa amemuelezea kwamba mwanao alipata ajali, aligongwa gari kwa sababu alikuwa na kesi. Akamuelezea jinsi ilivyo kama nilivyomwambia bibi. Babangu mdogo akanipigia simu. Uni twina simu ni buja. Naliko aboli gari nogwila eh. Mahe nogwila nguko kesi ya mzukuru wako. Gongwa gari kwenye ile kesi ya mjukuu wako. Ah eh. Basi wakati namuelezea yeye alikuwepo ndani. Akanyanyuka. Nilikuwa chumba kijui cha watoto nimekaa na watoto wangu na yeye alikuwa chumbani kule tunakolala. Akaniambia, we mpumbavu. Anatukana matusi ya nguoni. Matusi, yani matusi ambayo kiasi kwamba yanaumiza. Mpaka namtaja mama yangu wakati mama yangu mimi alishafariki.
Hata kumuona yeye hajamuona, ishafariki muda mrefu. Basi leo utanitambua leo. Ona kama unawaambia, nilikwambia usiwaambie watu. Kwani una utu gani wewe? Hata kama ungekufa, kwanza huna hata mtu wa kukusaidia, atakusaidia nani wewe? Nani atakusaidia? Nani utaongea wewe kusikilize? Nikanyamaza kimya, sikujibu. Akanipiga alipotoka pale nje, anipiga mbele ya watoto. Akachana chana nguo zote. Nikakaa uchi. Kaa uchi. Akatoka nje, akafunga ule mlango wa kutoka nje na grili ile, akafunga na funguo. Kule nyuma kuna chumba ambacho nilikuwa nafungia fungia kuku, kuna panga kule, akaenda kulichukua. Akaniambia leo utanitambua leo. Na mimi nikawata akili, nikasema ngoja niufunge huu mlango. Au charange charange mpaka namaliza kuucharanga, polisi watakuwa wameshafika hapa, kwa sababu nilikuwa na namba za askari. Nikawapigia simu polisi, nikamwambia jamani, mimi nimejifungia ndani, nikajitambulisha. Yule dada ambaye alikuwa anaipeleza ile kesi ndio nilikuwa na namba yake, nikajitambulisha. Nikamwambia hapa nilipo nimejifungia ndani, ni lugha lilaga mkaya. Na maana nimejifungia kati ya nyumba hii chumba kimoja, nipo na watoto wangu. Kuna nini? Nikamuelezea. Sasa wakati namuelezea akawa amesikia. Wakasema wale polisi, tulize haha ndio ndio mbeleje. Tunakuja sasa hivi tuje tukusaidie. Basi alipofika pale polisi, yani wanafika, yeye ameshalitupa panga nje, ameondoka, ametufungia tena mlango. Ikabidi mimi nifungue, nitafute funguo zile za spare, nikawarushia wale polisi dirishani, wakanifungulia mlango, lakini yeye tayari alikuwa ameshakimbia. Ndio wakanichukua nikaenda kuandikisha pale na RB, mpaka leo nayo RB. Lakini vituko vinaendelea mle ndani, hakuna kulala. Ndohogo lalo mkaya. Hapa nilipo mimi nina maumivu mwili mzima yasiyopona, hata ukimeza panado hayaponi, usingizi usioisha. Yaani mkilala mmelala. Mtoto hata ukimhamisha kwenda shule, jago shule, anakataa kwenda, anasema mimi sijalala usiku. Yaani ni vituko. Olono hayagekone leo mnose oseuze wigesha hanumba eneo. Dohogo la lebo jiko kwanza dodo jano kwikano lumasabe lemo mkaya kuno hamna, ni vituko. Yaani vitu vya kishirikina ambavyo vinaendelea. Tarehe 4 mimi alikuwa amenipigia simu akaniambia, kwa sababu mara kwa mara huwa ananifukuza, ananipiga, ananifukuza, ananipiga, ananifukuza. Mimi nipo tu siondoki. Basi tarehe 4 mwezi huu mimi alinipigia simu, mwezi huu wa 5, akaniambia mimi nimechoka kukaa sehemu nyingine, wakati mimi na familia yangu na nyumba yangu nimejenga, nataka kurudi. Nikamwambia rudi. Nimechoka, anasema nimechoka mimi kuzunguka na nguo kwenye begi, nataka nirudi. Nikamwambia rudi, kwani mimi nilikufukuza? Akasema mimi siwezi kurudi kwa sababu mimi na wewe hatuelewani. Nikamwambia sheria zipo, njoo fanyeje tusuluhishwe yaishe. Yeye akasema hataki suluhu, anachotaka mimi niondoke. Akaniambia mimi sitaki suluhu, nataka pale uondoke na nichola uinge kwa henaho. Nikamwambia sasa mimi tawezaje kuondoka hivi hivi, nipe chochote, njoo tugawane. Angu balozi alikuwa kutushiangula kutushauri, mjumba na baraza lake atatushauri. Akakataa, akasema mimi sitaki suluhu yoyote, nachotaka wewe uondoke hapo, beba watoto wako ondoka, au mimi nitakuja, tarudi hapo, nitamwagia nyumba petrol, nitaipiga moto ili mfie humo ndani, kwa sababu nilishakwambia kuondoka hutaki. Sasa nitakuja na petroli aje aichome nyumba moto. Sasa nikaenda kumwambia mjumbe, nimemwambia mjumbe, mjumbe akaniambia umeniambia na mimi naenda na polisi. Nikaenda polisi nikamwambia jamani, hivi vituko bado vinaendelea na arabi yangu nayo, basi akija utuambie. Nikasema sawa, nikaondoka nikarudi. Lakini Watanzania, hivi vituko vinaendelea, vituko hivi havijawahi kuacha, mateso yasiokuwa na mwisho.
Mimi mpaka hata sura nimekuwa kama nguruwe, yaani nimekuwa kama sijui nini, sielewi. Nina mawazo yasiyoisha. Kwanza watoto wananisumbua, wanaumwa, ukimwambia watoto wanaumwa anakataa, anasema mimi muongo. Uliona wapi mama anamsingizia mwanao anaumwa? Nimsingizie ile iwe nini mtoto wangu? Mtoto wangu anaumwa. Watoto wangu wana manguvu ya ajabu, yaani tunanyanyaswa. Tunanyanyaswa kisaikolojia, tunanyanyaswa kiakili, yaani tunanyanyaswa hata kimwili, hata chakula pia hamna. Niliondoka mwaka jana mwezi wa 12. Haje. Alirudi mwezi wa 3, hamna chochote. Mimi nafanya tu biashara zangu ndogo ndogo, napika half keki. Nauza, faida unaweza ukapata 10,000, zinakaa siku 2 zinaisha, unapata 10,000, 15,000 wakati mwingine. Hamna chakula, ukimwambia nipe hela anakataa. Ni mateso, tunahangaika, tunateseka. Mwandishi, mtoto wangu wa miaka 9 ukimuona wewe unashangaa kama binti wa miaka 18, wakati mwezi wa 7 ndo anatimiza miaka 10. Ni mateso ya ajabu. Toka alivyofanyiwa vile vituko, mtoto ana vidonda sehemu za siri, mara vinapotea mara vinarudi. Mimi nahisi atakuwa kupata labda matibabu sawa sawa, au sijui chochote kinachoendelea, mpaka mdomoni anatoka vidonda, hata kula kwenyewe wakati mwingine anashindwa. Alafu mtu binti amebadilika, amekuwa mtu mzima, yani ni kama mtu mzima, lakini ukiangalia cheti chake cha kuzaliwa ana umri mdogo, miaka 10 bado, amekuwa kama mtu mzima. Ni mateso, ni manyanyaso, nguvu za kishirikina, za uchawi ndio ambazo zinatutesa. Unateswa kimwili, unateswa kiuchawi, unateswa. Ndugu mwandishi, ndugu mtangazaji, hata yule unayenisikiliza, mimi nikikwambia njoo ulale kwenye hii nyumba, huwezi kuishi, huwezi kukaa hata masaa 2 ni mengi. Ni mateso yasiokuwa na mwisho. Mimi naona anafanya hivi kwa sababu yeye anataka mimi niondoke, lakini mimi naondokaje? Sina chochote. Watoto walikuwa wanasoma shule kule Posta Olympio kule, niliwaondosha nikawarudisha Kayumba, ili mtoto hataki amka saa 1 aende shule. Lakini watoto wangu wameharibika na vitendo ambavyo wanaviona kisaikolojia. Walikuwa wanafanya vizuri shule, lakini wameharibikiwa. Yoyote. Mimi mawazo yangu ambayo nilikuwa nimepanga, ambayo nilikuwa najifikiria kumshtaki huyu mwanaume nikiwa pale pale sitoweza. Nilikuwa naomba nipate msaada. Mimi nilikuwa naomba wanawake wenzangu, chama cha TAMWA mnisaidie, nateseka, nahangaika, mnisaidie. Nilikuwa naomba mnisaidie kwa sababu chama cha wanawake TAMWA, WILAC, wanasheria au waleni kwa pia wanasheria, Waziri Dorothy Gwajima, nilikuwa naomba nisaidie nipate haki yangu, kwa sababu mwanaume hataki kugawana. Anachotishia yeye anasema mimi ataniua, atakuja kuichoma nyumba na petroli usiku ili si tuungue, atoe maiti akazike, alafu aje aikarabati ile nyumba aendelee kuishi. Naomba mnisaidie. Watoto wangu mtawatoa, nitawapeleka wapi wakati pale ndio kwao? Tunaenda kuanza maisha wapi wakati hatuna chochote? Naomba mnisaidie wanasheria. Yoyote huyo aliyeniigwa mnaombe. Nimeteseka miaka mingi, miaka 12 nikiwa napigwa, nateseka, nadhalilishwa. Hapa nipo nina makovu. Hata rangi ya mwili wangu imebadilika. Usoni na rangi nyingine na mwilini na rangi nyingine. Mateso, nateseka mimi. Manyanyaso yasiokuwa na mwisho. Mwanaume habadiliki. Hata ukimwambia lolote hawezi kukusikiliza, hawezi kufanya chochote chochote. Naombeni mnisaidie Watanzania, naombeni mnisaidie nipate haki ya watoto wangu. Nilimwambia nipate ile shamba la Chalinze, akakataa, akasema mimi hawezi kulipa mimi kwa sababu mimi sitafuti chochote. Mimi nimekaa tu, ananiambia umeweka makalio yako nyumbani, mimi nikusaidie, nikugawane, unagawana na nani? Unafanya kazi gani wewe? Nikugawane, nikugawane na wewe? Nikamwambia si haki ya watoto wangu, watoto waache. Niambia niende nikatafute.
Naenda kutafutia wapi? Ananiambia jiongeze, nenda katafute mwenyewe za kwako. Hizi za kwangu nilikuwa natafuta peke yangu. Umekalisha makalio yako nyumbani, umekalisha uchi wako nyumbani, mimi ugawane na mimi. Sasa jamani, mimi watoto na waachaje pale anavyoniambia niwaache watoto? Hali hii niko hivi, niko mimi hapa, nikiondoka nikienda mbali na hao watoto itakuwaje? Wataishije? Si ndio wataungana na yule mama wakatekate nyama watoto wangu wa wale wafanye mboga. Naomba msaada. Chama cha wanawake TAMWA, naomba mnisaidie. Wilaki, naomba mnisaidie. Wanasheria, sina pa kwenda, sina msaada. Hata yeye ananiambia nani atakusaidia wewe? Nani atakusaidia? Humo ndani kulikuwa kuna redio ilikuwa imeharibika, ina miaka 2 sasa. Mwaka jana nikamwambia hii redio itengeneze, ilikuwa mwezi wa 10. Nikamwambia itengeneze hii redio, sasa inakaa hapa ina faida gani? Hailii, haifanyi chochote. Akaniambia ataipeleka ikatengenezwe. Akakaa tena, nikamwambia ipeleke. Sisi tulikuwa tunaweka nyimbo zao zetu za Injili tunasikiliza, sasa hivi hamna. Akaniambia yeye hawezi kuitengeneza ile redio mpaka nife. Nikifa mwili wakati unatolewa mochwari hatakuja ataitengeneza hiyo redio. Wakati mwili wangu unatolewa mochwari unaletwa pale, ndio hiyo redio itanipigia mziki. Mimi nikawa nimemlazimisha lile redio akalikongoloa kongoloa mpaka sasa hivi liko mle ndani alifanyi chochote, anasubiri mimi nife, nikifa ananitengeneza. Wanawake wenzangu, naombeni mnisaidie. Wilaki, chama cha wanawake TAMWA, Dorothy Gwajima, naomba unisaidie, naombeni mnisaidie. Ndio lengo langu la kumtafuta mwandishi Livingstone Mkoi anisaidie, niunganishe na Watanzania, kwa sababu mimi tu kusema niwafikie kila Mtanzania sitoweza, haiwezekani. Kwanza sina chochote, hata kusafiri na safirije, sina chochote mkononi, naanzia wapi? Mimi sijui. Lengo langu mimi nataka kukaa maisha ya amani yasiokuwa na matisho, yasiokuwa na kupigwa. Hata mkiniona mimi sura yangu haieleweki kabisa, sijui yani, sijui na rangi mbili, uso rangi nyingine, mwilini rangi nyingine. Naombeni msaidie jamani. Namba yangu sitoitaja hadharani, nitamwachia Livingstone Mkoi atanisaidia. Naombeni mnisaidie Watanzania, mimi sina ndugu wa kunisaidia. Yoyote ambayo yuko tayari kuipambania haki ya watoto wangu anisaidie. Naombeni msaada, naombeni msaada wenu, mnisaidie. Yoyote ambayo yuko tayari kusimama na mimi. Ndio maana nimemtafuta mwandishi ili aniunganishe na nyinyi wa Tanzania. Naombeni msaada wenu, naomba mnisaidie. Na mimi nataka kukaa kwa amani, naombeni mnisaidie. Mimi sina chochote, sina chochote cha kusaidia, hata ndugu zangu hana uwezo wa kunisaidia mimi, au ni maskini, hatuwezi kusaidia. Kutoka tu kusema kwamba atoke kule aje endeshe kesi kwanza, tukanatoka kule mkoani, tunakaa wapi? Pale pale huyu baba hataki hata kuona mtu amekaa pale nyumbani, anataka tukae sisi tu, yeye aendelee na vituko vyake, kwa sababu ana vituko vya ajabu. Watanzania, nashukuru, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Asante.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.